Ikiwa ni siku nyingine ya Jumapili, siku ya Jumapili kwenye asubuhi tulivu, asubuhi njema, tunakaribia tena katika kipindi chetu pendwa cha Mapito ya Kale. Na Mapito ya Kale katika siku ya leo ni kitabu cha Ruthu. Kitabu cha Ruthu ni sehemu ya Agano la Kale la Kikristo na Biblia ya Kiebrania. Asili yake iko katika Israeli ya kale na inahusishwa na Nabii Samueli kama mwandishi wa kitabu kimapokeo. Kitabu hiki ni moja ya vitabu katika Biblia vilivyopewa jina lake kutokana na mhusika mkuu wa kike katika simulizi, kama ilivyo pia katika kitabu cha Esta. Kitabu chenye sura 4 tu, chenye simulizi fupi ya maisha ya mwanamke Ruthu inayohusu muhusika mwenye sifa, mwanamke Mmoabu ambaye anaendelea kuwa mwaminifu kwa mama mkwe wake Mwisraeli Naomi hata baada ya kifo cha waume zao wote wawili huko Moabu. Uthabiti wa kujitolea kwa Ruthu kulimpelekea kuokota masazo katika mashamba ya Boazi, jamaa ya Naomi. Kupitia mfululizo wa matukio, Ruthu na Boazi hatimaye wanaoana, na Ruthu akawa bibi wa Mfalme Daudi, na kwa sababu hiyo Ruthu huingia kwenye mtiririko wa kitabu cha ukoo wa Yesu. Soma kitabu cha Mathayo 1 fungu la 5. Neno la Bwana linasema, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, na Yese ndiye baba yake Mfalme Daudi. Umuhimu wa kiroho wa kitabu cha Ruthu upo katika mada zake za uaminifu, wema na ukombozi. Dhamira isiyoyumba ya Ruthu kwa Naomi inaonekana kama kielelezo cha kuigwa na kutokuwa na ubinafsi na kujitolea. Kisa hiki kinaonyesha dhana ya majaliwa ya Mungu na uaminifu katika maisha ya wale ambao ni waaminifu kwake. Kujumuishwa kwa Ruthu katika nasaba ya Yesu kunasisitiza wazo kwamba mpango wa ukombozi wa Mungu unaenea kwa watu wote bila kujali ukoo wao au utaifa. Mstari kutoka katika kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa 16 unajumuisha pia umuhimu wa kiroho. Neno la Bwana linasema, naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hii huonesha nia thabiti ya Ruthu Mmoabu ya kutaka badiliko kamili, kuacha ibada ya sanamu katika nchi ya Moabu na kufuata maisha mapya katika imani ya Naomi katika nchi ya Israeli. Kupitia kujitolea na imani ya Ruthu, kitabu cha Ruthu kinaonesha uwezo wa ukombozi wa Mungu na kuangazia umuhimu wa kujitolea na uaminifu katika safari ya kiroho ya mtu. Bwana akubariki sana, azidi kukunyeshea baraka zake katika kila jambo ufanyalo, na nakutakia asubuhi njema katika asubuhi ya leo. Na nakukaribisha tena, usiache kupita mahali hapa Na kusikiliza habari hizi za mapito ya kale katika siku ya Jumapili nyingine. Unaweza pia kufuatilia habari hizi kwa njia ya maandishi katika mitandao ya Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Matanpo. Mungu akubariki sana.